Ni Mtoro TV.
Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro TV, bila kuwasahau washirika wenzetu Darasa TV, kwa pamoja tukiwa tuko porini hapa kukuletea mfululizo wa vipindi vya tiba na afya. Kama ilivyo ada na utaratibu, takribani mwezi wa tatu na kwenda wa nne sasa, bado niko na mtaalamu pa Dr. Bihizi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwa naye mpaka hapo labda Allah atakapokuwa amemhitajia, maana amekubali kufanya kazi na sisi na sisi tumekubali kufanya kazi naye. Tuko porini hapa Kigoma, mwisho wa reli, wilayani Kasulu, ambapo ndipo tumekuja tumekutana na huu mti mkuu. Takriban mara ya nne leo tunauzungumzia mti mkuu, kwa sababu kuna watu wamedanganywa ama kuna watu wanadanganya kwamba mti mkuu wanaujua wao peke yako, ila hali daktari niko naye hapa. Wadhamini wakuu waliotufikisha hapa ni Kabongo Super Power, ambao wao wamehakikisha kwamba tunafika hapa tunatoa maelezo ya kina katika kipindi hiki cha tiba na afya. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, wadhamini wakuu ni Kabongo Power. Dokta, bado tuko porini.
Naam. Sahihi.
Leo siku nyingine tena tumekuja hapa katika muda huu na ndege wakiwa wanashangilia ujio wetu huu, na watendaji wetu wana kijiji hapa bado wanaendelea kutupeleka katika zile sehemu ambazo zinahusika.
Mashaallah.
Karibu, uwanja huu ni wako.
Sasa. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, tunaendelea kukuelimisha na kukuondolea lile gandamizo la uongo unaodanganywa kuwa mti mkuu unapatikana Iringa na hali ya kuwa mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma na Pemba. Hizo sehemu mbili zishike vizuri, Kigoma pamoja na Pemba. Basi
Dokta, mti mkuu Iringa haupo kabisa.
ule ni uongo. Ukisikia mtu anakuambia mti mkuu unapatikana Iringa kwamba amefundishwa na mzee Malagalasi, anadanganya. Mimi ndio nimemfundisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umeona? Na baada ya kumfundisha pia nikamfundisha na mafuta ya mti mkuu namna ya kuyatengeneza. Nikampa maelezo namna yanavyo mti mkuu unavyofanya kazi kwa upande wa gome, ukitaka kuziwia wanga wachawi katika nyumba yako, nikamwelekeza. Pia nikamwelekeza namna gani kwa mtu aliyeparalaizi unaweza kumtibia kutumia ile mafuta ya mti mkuu. Pia nikamwelekeza namna nzuri ya kutibia wagonjwa kwa maradhi mengi wenye kusumbuliwa na mashetani, sihiri, hasadi, mikosi, nuksi.
Sawa sawa.
Kama vipindi vilivyotangulia nilielekeza namna ya kuondosha nuksi, mikosi, hasadi kwa muda mchache sana. Ni muda wa siku 3. Hata ukitumia kwa siku moja nuksi zote zinaondoka. Sasa kutumia siku 3 inakuwa ni kwa sababu gani? Tunatumia siku 3, lengo na makusudio ni kwa ajili ya ile nani, fundi seremala akiranda ubao, ule ubao huwa unakuwa safi, lakini haridhiki wala haoni raha mpaka atumie msasa. Akipiga msasa ule ubao unakuwa smooth. Na sisi ndio maana tunakuelekezeni mtumie siku 3 kwa upande wa kuondosha nuksi, hasadi, mikosi. Hata yeye anakudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, nimemwelekeza na kumfundisha mti mkuu namna ya kutumia mti mkuu kwa kuondosha hizo hasadi na nuksi kwa siku 3, ambapo unachukua chumvi ya mawe, unachukua na ile mti mkuu ya unga ambao nimeshakuelekeza namna ya kuichanganya. Ukishachukua hivyo, weka na maziwa, koga. Unaweza kuogea sehemu yoyote, iwe chooni, iwe bafuni, sehemu yoyote kogea. Kwa sababu unaweza kudanganywa, usiogee chooni. Mimi nakuambia kama vile nani mwalimu wako, daktari wako, ogea sehemu yoyote, iwe chooni, bafuni, kogea, wala usiwe na shaka. Kwa sababu mtu mwingine atakwambia, sasa maziwa si riziki ya Mwenyezi Mungu, sasa nikipeleka chooni nikioga inakuweje? Kwani maji si riziki ya Mwenyezi Mungu? Kila siku naenda kujichambia chooni. Kwa hiyo kogea sehemu yoyote. Leo makusudio makubwa ni kuelezea majani ya mti mkuu yanatibu nini.
Leo makusudio makuu ya kuelezea majani ya mti mkuu yanatibu nini. Lakini kwambie tu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia hapa Darasa Online TV, Mtoro Online TV, tuko porini hapa, huku ni Kigoma, mwisho wa reli. Mimi hupenda sana kusema hivyo, lakini daktari ananiambia hapana, usiseme hivyo, sema mwanzo wa reli. Ndio hiki ambacho tunakwenda nacho. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power, ambao wao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa kukuletea mfululizo wa vipindi kadha wa kadha katika kipindi hiki cha tiba na afya. Kuumwa ni faradhi, Lakini afya ni mtaji. Dokta, siku ya kwanza tumefika hapa porini, wakati unafanya kwa vitendo kukata kabisa ule mti na magome yale kuonyesha jinsi gani yanavyotolewa kwenye mti mkuu.
Sahihi. Sahihi.
Ulifikia mpaka kuligusa na hili jani la mti mkuu. Leo ndio mada yetu ya mti mkuu, lakini tunazungumzia jani la mti mkuu.
Sahihi.
Linatibu nini, ufanyaji wake wa kazi, watu gani ambao wanatakiwa watibiwe na hili.
Sahihi.
Kama ni watu wote basi utabainisha, kama ni wachache mti mkuu wenyewe unachagua watu basi sawa.
Sahihi. Leo nitakuelekeza namna ya kumchapa bakora mchawi na mwanga anayekuja katika mji wako kwa kutumia majani ya huu mti mkuu pamoja na fimbo ya mpera. Wewe nenda kakate tu kafimbo kampera kalikonyoka vizuri. Ukishakakata chukua haya majani ya mti mkuu, twanga, yakishalainika, ukipata mabichi basi twanga vile vile mabichi, afu yakishalainika yapakaze katika ule mti wa mpera, ili ishikane shikane vizuri.
Mwili wako. Naam, naam.
Lakini ukipata yaliyokauka utayatia kwenye maji kidogo, ili mradi upate mgando mgando kidogo, afu upakae. Ukishapakaa somea, kuna zile aya mbili ziko mwisho kabisa wa surati Tauba.
Naam.
Ile inasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hizo aya unachokifanya unakuwa unasoma, kwa mfano uko ndani unasoma mara saba, unachapa ukuta bakola, ushatia manuizi Mwenyezi ya mpera,
Wakati huo ile bakora yako ushaipakaza jani la mti mkuu.
Ushaipakaza nani mtwango wa jani la mti mkuu au unga wa mti mkuu ambao ndani yake umetia maji kidogo au umetia mafuta ya mti mkuu kama unayo, sawa, au mafuta ya tangaka ili kulainisha ipatikane nani nzuri.
Unga, tuseme unga sasa.
Kwa ukishamaliza hapo sasa utachukua na kufanya unasoma zile aya. Ukishasoma aya huko kwenye nani pembe moja ukuta, kwa sababu ukuta usiona nani chumba labda kina pembe nne. Sasa kwa kuwa chumba kina pembe nne, ukishasoma mara saba ukimaliza unapiga ile pembe moja, yani maana ule ukuta mmoja ambao unakuwa uko hivi.
Ya kwanza
Kwa hiyo unapiga hapa. Unasoma tena, unapiga tena ukuta huku.
ukuta mwingine.
Unaenda tena kwenye pembe nyingine unasoma, unapiga. Unasoma tena afu unapiga ukuta. Unasoma tena huku, unapiga huku. Ukishamaliza tena unasoma na huku, unapiga. Hapo kesi umemaliza. Bimaana mwanga yote au mchawi yote akija katika mti, nani mji wako au katika sehemu uliyopanga wewe ndani ya chumba chako au ndani ya nani
Sehemu unayokaa.
Kuna wengine sehemu zao za biashara kwa hususan huko mijini. Humu ndio anafanyia biashara na humu ndio anaishi. Sawa? Kwa kiseti namna hiyo, yeye analala tu. Mchawi akija anachezea bakola. Atachezea bakola. Mwanga akija atachezea bakola. Kitakachokuja kutokea ni ima asubuhi ataamshwa, atapelekwa hospitalini kulazwa au watamtafutia tabibu wa kumtibu. Lakini yuko hoi karibia na kukata moto.
Lakini yuko hoi karibia na kukata moto. Hivi ndivyo ambavyo anahitimisha Dr. Omary Bihizi tukiwa katika pori hili la wilaya ya Kasulu hapa katika manispaa ya Kigoma, ambapo tumekuja hapa lengo kukufundisha uweze kujitibu wewe mwenyewe kwa kile ambacho kinakusumbua. Ukishindwa, daktari yupo. Nambari za simu ni hizi ambazo zinapita hapa chini. Nikushukuru kuweza kuungana nasi, lakini wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Super Power ambao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Nikushukuru tena kwa mara nyingine, bila kuwasahau crew nzima ya Mtoro TV ambao kwa pamoja tuko hapa, washirika wenzetu Darasa TV ambao nao tumeungana nao, wanakijiji waliohakikisha na sisi tunafika katika pori hili, tunakuwa katika mazingira yaliyo salama. Nao shukrani zaidi kwa wao sana sana sana. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia kutokea hapa pori hili la Kasulu. Nikutakie uangalizi ulio mwema. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.